Hello, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Kama ndo mara yako ya kwanza kuingia katika YouTube channel yangu, usisahau kusubscribe, neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification zote. Siku hii ya leo naenda kuwaletea vitu vizuri kabisa. Vitu vyenyewe ni kama hivi ambavyo unaviona. Hii hapa ni Lelozi Hair Mask. Hii ni bidhaa mpya kabisa ambayo nimeigundua na kuitoa hivi karibuni. Hair Mask pia nikaamua kuwaletea Lelozi Hair Food with Conditioner, pia kuna shampoo. Nitawaeleza kimoja baada ya nyingine jinsi ya kukitumia na kuleta mafanikio mazuri katika nywele zako pindi unapokuwa unatumia bila madhara yoyote. Unapokuwa na Lelozi Hair Mask, kwanza kabisa kwa wewe mwenye nywele ambazo hazina dawa, unatakiwa kutumia Lelozi Hair Mask kwa ajili ya kufanya nywele yako kuwa nzuri na zenye kupendeza. Lelozi Hair Mask ina faida nyingi katika nywele zako. Lelozi Hair Mask inakuwa na faida ya kwanza kabisa, inafanya nywele zako kujaa kwa wakati mmoja pindi unapokuwa unatumia Lelozi Hair Mask. Hii imebeba vitu vingi ambavyo ni vya asili. Hii pia inaondoa mba katika nywele zako na kufanya mba zisionekane tena, hata kama ni mba ambao wanakuwa wanaonekana kwenye nywele na ambao hawaonekani. Unapokuwa unatumia Lelozi Hair Mask, huu ni mchanganyiko ambao unakuwa ni wa asili, wenyewe ni wa unga peke yake. Unapokuwa unatumia, unachukua yai ambalo ni la kienyeji, unachukua pia mafuta ya maji, unachukua pia asali. Asali ni ya muhimu kuliko vitu vingine katika mchanganyiko huu. So pindi unapokuwa na Lelozi Hair Mask, unaichanganya hivyo mchanganyiko wote. Hauhitaji tena kuweka parachichi, hauhitaji kuweka tena mwarobaini, hauhitaji kuweka aloe vera, sijui na nini na nini, vitu vingi. Vyote nimeviweka humu na nikakuandalia wewe mpenzi mtumiaji wa Lelozi product kwa ajili ya kuepusha usumbufu wa aina yoyote ile. Kwa unapokuwa na Lelozi Hair Mask, una uhakika wa kujaza nywele yako kwa muda wowote ule na wakati wowote ule. Pia unapomaliza kutumia Lelozi Hair Mask, unatakiwa uwe na Lelozi shampoo kwa ajili ya kuoshea nywele zako, kuendeleza kuzilinda zisidumae na zisirudi zisiwe na muonekano mbaya zaidi. So unapokuwa unatumia Lelozi Hair Mask, lazima utumie Lelozi shampoo kwa ajili ya kufanya nywele yako kuendelea kuwa nzuri na yenye muonekano wenye afya. Pia baada ya hapo, kama utamaliza kutumia hivi vitu viwili ambavyo ni Lelozi Hair Mask na Lelozi shampoo, unaikausha nywele yako kidogo sana ibaki na unyevu. Unachukua Lelozi with Conditioner Hair. Hii baada ya hapo unakuwa unakata nywele yako kidogo kidogo, unafunga mabutu. Kama ni asubuhi utashinda nayo ukiwa umevaa kofia ambayo ni ya kuogea. Hii itafanya nywele yako kuwa yenye unyevu na yenye kulinda. Nywele yako haitokatika kamwe, katu abadani, pindi unapokuwa unatumia hizi bidhaa zako zote tatu kwa wakati mmoja. Uwe mwenye nywele yenye dawa ama haina dawa, nywele yako itakuwa nzuri na yenye kujilinda, kujishikiza yenyewe unapokuwa unatumia bidhaa hizi tatu. Lakini pia kama wewe unatumia nywele ya dawa, nitafute nikupe maelekezo jinsi ya kutumia bidhaa hizi tatu. Na pia wewe mwenye nywele ambaye unahitaji nywele yako irudi kuwa natural, hauhitaji kunyoa, tumia Lelozi Hair Mask kwa ajili ya kufanya nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza. Pia tumia Lelozi shampoo, tumia Lelozi Hair Food with Conditioner kwa ajili ya kufanya nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza. Ni hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyinyi siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe na vitu vizuri zaidi vinazidi kuja kwa ajili ya nywele. Pendezesha nywele yako, jali nywele yako. Ma weaving tupa kule, vaa weaving kwa muda tu, yani dharura, lakini mara nyingi linga na nywele yako. Fanya nywele yako ionekane yenye muonekano mzuri na yenye kupendeza. Bye.